Common figures in this area, because during the time of implementation, we have to consult widely, we have to move with the community around this place and ensure that this project becomes a reality. As it was mentioned earlier on, this is a difficult area where of getting water is actually a nightmare. But we tried our level best within our capacity, within our profession, and ensured that there is water in this particular area. And this water is going to serve the community, over 2,000 households within the vicinity of this school. And we know the importance of water as a whole. All of us are aware of that, including you people, you know the importance of water. Without water, there's no life. That's meaning that you'll not be able to eat, you'll not be able to have life if you don't have water. So today we are handing over this particular project, and before all that, we have to mention whatever we are handing over, because all those structures that have been built here need security and have to be secured at all cost. This is a government money, it's a government funds. The government have given money for the construction of this particular water project through you, Mheshimiwa. So we are going to hand over the borehole, which is 200 meters deep and yields 6 cubic meters of water. We are handing over this to the community and through the management water committee that had already been trained. I hope they'll be here so that you can see the water management committee and with their composition. We are also handing over the water tower, which is 6 meters high, together with the water tank, which is 20 cubic tank. 20 cubic tank is 20,000 liters per any one time. We can get over 50,000 liters because it's water that is being used, and also pumping also goes on at the same time. So that's why I'm saying it's over 50,000 liters in a day. So this water is enough to serve the whole of this community. As I mentioned earlier on, this water can be reticulated. It can be reticulated such that all the community members within the village can get it at their doorsteps. But that one must be done professionally, as we had said before, through the Water Management Committee. We are also handing over the Sanvata, which is the pump house. Within the pump house, it has to be protected. It's a delicate instrument that controls everything that happens with this particular water. It's automated, it works by itself. So we are handing over that as well. We are handing over the water points, which have to be protected accordingly. So today, I don't want to dwell so much on that because we've actually done the commissioning and handing over, but we'll give the certificates afterwards. As you know that I'm representing my managing director, who is the CEO also for Lake Basin Development Authority. I'm going to read a short speech, a very short speech from our chief executive.
Watu wa Mutetemo na wanafunzi wa hii shule mtafaidika na hii maji, na mmeambiwa na engineer hii maji ina meet WHO standards, so hata kama kuna minyoo kwa tumbo itaua, si ni kweli? Na kila mtu akunywe hiyo maji. Ningeomba tu mheshimiwa ahakikishe ya kwamba tumepata fence kwa hii shule. And I recommend mheshimiwa tupatie fence ya chain link, kwa sababu hii project ambayo imewekwa hapa ni ya pesa mingi na hatuwezi kubali watu waharibu hii project. So tunataka kuomba mheshimiwa kupitia CDF watuwekee fence ya chain link so that we can secure the project. Alafu gate pia iwekwe ile mzuri Ili tukipata ili mkora anaingia ndani hapa kucheza cheza, atatuambia amekuja kutafuta nini. Na mimi najua hawa wakora wako na sisi hapa. Wale wako iba chuma ya kupeleka scrap metal. Machifu wangu hapa wako hapa. Hebu hao machifu wako hapa wahakikishe ya kwamba hii miradi security imewekwa ya kutosha. Kama kuna mtu atajaribu kuvunja vunja vyuma kupeleka kwa scrap, chukueni hatua ambaye. Napenda kushukuru watu wa Lake Basin na mheshimiwa pia, kwa sababu hao akina mama hawataenda mbali sana kutafuta maji. Na mnajua kwa community kuna ile kitu inaitwa child labor, lakini hatuiti child labor sisi kama wazazi. Ukituma mtoto mdogo aende achote maji, that is child labor. Huyo mtoto hastahili kwenda kuchota maji. Lakini sasa wamama mmeletewa maji karibu hapa, wacheni watoto wasome, nyinyi wamama mkuje mchote maji hapo, muende mtumie nyumbani. Mheshimiwa, ningekuomba pia uangalie madarasa ya hii shule ya Mutetemo. Nilikuja last year kwa ku monitor examination. Karibu niteguke kwa class moja. Mashimu yenye iko hapa ndani kwa hizi madarasa are not the classrooms for the 21st century. So ningependa kukuomba uhakikishe ya kwamba kupitia CDF ufanye ukarabati kwa haya madarasa ili watoto wasikulwe na jiggers. Jiggers inaitwa nini kwa Kiwanga? Chinyende. Watoto wasikulwe na chinyende. Na mheshimiwa amesikia, najua nyinyi watu wa Mutetemo mko na bahati sana. Kumbe mjumbe ambaye mko naye ni mtu mchapakazi, na mimi najua atafanya mambo makubwa hapa. Na sisi kama wafanyakazi wa serikali tunashirikiana na viongozi ambao walichaguliwa na wananchi kuhitimisha mipangilio ya serikali. Na mimi kama DCC wenu hapa niko tayari kufanya kazi na mheshimiwa Salasya, viongozi wengine waliochaguliwa katika county, katika Senate na ngazi zote za serikali, kwa sababu lengo letu moja ni kuhudumia wananchi, na hakuna wananchi wa Mheshimiwa Salasya, hakuna wananchi wa county government, hakuna wananchi.
Authority and tunawapigania kwa sababu mimi ndio mjumbe ambaye natoka huku Western na kwanga natoka katika niko katika hiyo committee, na mimi interest zenu zote mimi ndio nilikuwa nawapigania. Hata there was a time walikuwa wameangalia Lake Basin, walikuwa wameotolea pesa, lakini nikasimama imara kusema kwamba there must be equity in terms of development and sharing of the resources. Na mimi nataka niulize wale committee zote, wakati wanapatiana miradi, wapatiane miradi equally, ili ya kwamba kila Mkenya akaweze kupata nafasi ya pia kuenjoy ile pesa ambazo pia wanalipa kama ushuru. Nataka nishukuru na nataka pia niombe serikali kuu iendelee kusaidia hii shirika, hii authority yetu ya Lake Basin, na iwapatie pesa mingi, kwa sababu Lake Basin ina cover all the way from Nyanza kule huko Nyanza, Migori, wapi kote, ikuje mpaka Busia, Kakamega, ikuje mpaka Bungoma, iende mpaka kule kwa Turkana huko kote, ina cover mpaka huko mpaka Pokot. Hiyo inaonyesha kwamba Lake Basin ndio ile ina cover the larger region. Ndio tunataka wakati wanapoleta zile budget estimates, wakileta waangalie the coverage ya hiyo, wasipate yenye inatoshana na ile za kina Tarda, ile ya coastal region na zile zingine za wapi na wapi, kwa sababu hii na ina cover the larger population. Sisi pia tuko na shida ya maji. Ukiangalia kama hapa Mumias East constituency, shule kama primary zote hazina maji, ni kadhaa kidogo sana. Ndio unaona watoto wana waste a lot of time, wanaenda huko nje, inakuwa kama aibu. Saa 7 nakutana na watoto na vibui, na ujiuliza kweli yenyewe mimi ndio mjumbe wa hii area.
Na hiyo nasema ya kwamba lazima tuingilie. Na hii mambo ya maji, tunajua the three basic commodity ya mwananchi. Ya kwanza ni maji, alafu food na nyingine anasema shelter. Shelter. So ndio anasema na education. Education hiyo inakuwa sijui vitu vingi. Education, maji na shelter. Na mambo ya water pia iko devolve. Lakini hata housing la mambo hata education part of it. Lakini because of the four main categories za well-being ya kuishi kwa mwanadamu katika hii dunia, lazima national government should take a bigger role in ensuring ya kwamba inasaidia wananchi wanapata maji. County ikiangalia huko, ikiendelea huko, na pia national government inaleta mega project kama hii. Na pia tunataka tuombe pia wakati mnaleta mambo ya irrigation huko Busia, pia sisi tunataka tuwaombe watu wa Lake Basin pia mtuletee pia mambo ya irrigation. Tutatengeneza proposal ili ya kwamba tuwe na chakula cha kutosha. Na nataka tuombe pia serikali, najua kulikuwa na ile agenda ya kufanya hizi parastatal kama Lake Basin Authority, some authority, kwa sababu ya clashing ya sheria ya kwamba as members of parliament we shall protect these authorities because we know the role that they are playing. Najua kuna some kind of corruption kama the Lake Basin, but we shall go for the individual corrupt people, but not just to do away with these authorities because they are playing a mega role in our country. Sasa kwa hivyo mimi najua ndio mara yenu ya kwanza, mradi wenu wa kwanza kuleta hapa. Nataka niwaombe mulete miradi, ndio sasa pia mimi nisukume huko. Najua walinipiga wakanitoa kwa hiyo komiti, lakini kwa sababu niko kwa komiti ingine nitawatetea, mniletee mradi. Usiponiletea sitawatetea. Bwana Swadi, mimi ndio niliwatetea, niliwafanya mkapata pesa yenu. Sasa make sure nataka miradi mbili kwa hii financial year, mniletee miradi mbili nisikie vizuri, si ndio? So na tumesema hii maji hii ni ya community, na kwa sababu hii maji ni ya community, ni ya watu wenu hapa Mtetemo. Umesikia wamesema ya kwamba hii maji inaweza serve 2000 households, families. Nataka nione hii maji kwa sababu nakumbuka wakati nilikuwa na campaign, nilikuwa napita hapo, wakaniambia CDF ilichimba hapo hiyo maji na ikapotea, haikuwa ienda hapo. Hiyo kitu ikaniuma, nilikuwa napita hapa kwa mguu nikienda hivi. Nikasema tu siku moja nikiwa tu mbunge, kitu tu ya kwanza tu tutafanyia hii shule ni kuipatia maji. Kwa sababu walisema CDF ilichimba pesa ikaenda ikakunywa maji hapo. Sawa sawa. Na mimi natakanga vitu zangu zikuwe ni vitu first class. Mmesikia? So ndio nikasema niende nitafute pesa kupitia kwa hizi mashirika za serikali ili ya kwamba watoto wetu wapate maji. Na hiyo ndio tunataka. Tunataka to make sure kwamba all the primary schools in this constituency wanapata maji. Na pia county pia itusaidie. Lakini national government ndio baba wa kila kitu. Hizi counties najua ziko overwhelmed. Sasa ndio naomba na serikali kuu ishikilie hizi authorities ili ya kwamba watu wetu wapate maendeleo. Hii ndio maendeleo tunataka na hii ndio maendeleo wananchi wanataka. Sasa nitaomba wale committee ya water, hebu mkuje kidogo hapa mbele kiasi. Wale committee mkuje kidogo tu hawa.